Moyo wa mwanadamu unabadilishwa na matukio. Moyo mzuri au mbaya unaundwa na matukio. Kila mwanadamu alizaliwa na moyo mzuri, lakini matukio hubadilisha, hugeuza mioyo ya wanadamu, kwa sababu sisi sio nyumbu, sisi ni watu. Unapoona mwenzako anakuwa anaumia, anakuwa analia, kuna hisia zinakuwa zinajengeka. Hofu iliyotanda ni kubwa. Tutakuja kushuhudia mengine magumu zaidi, misingi ya nchi ikiharibika. Mwenye haki atafanya nini?
Watu wanapotea. Mwanza juzi watu wamekataa kumchukua mtu hivi, ndio.
Tukiwa ni watu wa kukiuka katiba na sheria, tutafika pabaya. Wananchi, hebu fikiria, wananchi wapoteze imani na jeshi la polisi, wananchi waanze kupoteza imani na vyombo vya dola. Wewe unadhani nini kitafuata? Kila mtu aanze kujipigania nafsi yake. Hiyo ndo inakuwa kama ya Somalia, kila mtu anaishi na bunduki mkononi. Kwa nini? Imani kwa vyombo vya dola inapotea. Visasi vinakuwa vinajengeka ndani kwa ndani, visasi visasi na chuki chuki. Mwisho wa siku wanaanza kudhuliana wao kwa wao, sababu unakuta mahakamani hapati haki yake, kwenye mikono ya polisi mtu anapotea. Kwa hapo wanaanza nini? Kujilinda wenyewe. Tuanze kutembea na bunduki mkononi, wanaanza kutembea na bunduki mkononi mpaka inakuja inakuwa ndo maisha yao. Lakini walioiharibu nchi ni akina nani? Bila shaka ni walio juu. Visasi na chuki vinapokuwa vingi vingi vingi, tutarajie kuyaona sana mambo haya. Nitakwenda kusoma katika Zaburi 26 na ule mstari wa 9. Biblia inasema hivi: usiiondoe nafsi yangu pamoja na wakosaji, wala uhai wangu pamoja na watu wa damu. Mstari wa 10 anasema, mikononi mwao mna madhara, na mkono wao wa kuume umejaa rushwa. Mikononi mwao mna madhara, na mkononi mwao mwa kuume mmejaa rushwa. Zamani ilikuwa ukimwona polisi unajua uko salama. Ukimwona polisi, hata mwizi kama alikuwa anapigwa, akiona polisi amekuja, yani yuko radhi akimbia mikononi mwa wananchi, anakimbia mikononi mwa wananchi, anakimbilia kwenye mikono ya polisi, anajua niko salama. Lakini leo hii raia hata wakimuona polisi, ukisikia hapo hao watu ambao wapo Kariakoo ambao wamezuia polisi, ukiwasikia wanakuambia hapana, juzi Mwanza walizuia mtu asichukulie. Wanakumbuka, yani kuna matukio yamejengeka kichwani mwao, ambapo Mwanza napo ilikuwa ni wanajeshi wameenda kumchukua mhalifu. Wananchi pamoja na kwamba wengi hawajui sheria, lakini wanasema hapana, mbona mwanajeshi anaenda kukamata mhalifu? Wanaokamata ni polisi. Leo iweje mwanajeshi aje achukue mhalifu? Sasa hapa ukiangalia kilichotokea ni kwamba wameenda polisi, lakini hawana jezi za polisi. Kwani kuvaa jezi za polisi kuna shida gani? Lakini sio jezi tu, ninaamini hata wangekuwa na jezi bado wananchi wangeingiwa na shaka. Mwananchi alipofikia sasa hivi, wananchi wa Tanzania walipofikia ni kwenye andiko hili la Zaburi 26 na ule mstari wa 10. Mikononi mwao ambao sasa tulijua ndo mikono salama, sasa hivi mikononi mwao mna madhara na mkono wa kuume umejaa rushwa. Mikononi mwao ambao tulijua ndo watu salama, sasa hizi baba ni mikono yenye madhara, sio mikono salama tena. Kama zamani tulivyokuwa tunasema kwamba polisi ni mikono salama, sasa hivi raia wanaanza kuhisi kwamba mikononi mwao mna madhara, hatutakuwa salama, na ndio maana anatokea yote haya. Moyo wa mwanadamu unapokuwa umeumizwa sana sana na unakuwa amekosa majibu, amekosa majibu, anatafuta majibu amekosa. Kwa yule mtu ambaye alitegemea kwamba atapata majibu ya kueleweka, anakosa majibu. Alitegemea huyu hapa anaweza kanisaidia hapa, anakuta hapati majibu yoyote. Uone sasa nini ambacho kitafuata? Ndio nasikia hapo nakwambia watu wanapotea. Ila tunaambiwa tuna intelijensia kubwa, lakini watu wanapotea, watu wanauawa, alafu mtu hana jezi, Aende kumchukua raia mwenzao, aende kumchukua. Sisi ni wanadamu. Utafika muda watu watachoka. Naumia sana, tunaumia napoona haya, lakini mwanadamu akichoka atakuwa anajua kote ni kufa. Nini kinachofuata? Misingi ya nchi ikiharibika, nini kinachofuata? Tunaona haya kwa Watanzania wale wale ambao waoga, Watanzania wale wale ambao walikuwa wanaogopa jeshi la polisi, wale wale ambao walikuwa wakiona polisi wanakimbia. Sasa tulikuwa tunategemea polisi kulinda wananchi, tulikuwa tunategemea mikono ya polisi kwamba ndo mikono ambayo tutakuwa salama. Lakini unapoona kwamba wananchi wanaanza kuona kwamba mikono yao ni mikono yenye madhara, kama vile Zaburi inavyosema ile 26 na ule mstari wa 10, mikono yao ni mikono yenye madhara na mkono wao wa kuume umejaa rushwa. Wewe unadhani nini ambacho kitafuata? Wewe unadhani nini ambacho kitafuata? Watajihami. Wale wale Watanzania ambao walikuwa wapole, wanyenyekevu, wasikivu, hamtakuja kuamini macho yenu. Mungu ndiye aliyeumba mioyo na roho, na Mungu huyo huyo ndiye ambaye anaweza kugeuza mioyo na roho. Mungu ni Mungu ambaye aliweza kumuumbia moyo mzuri Nebukadreza, lakini Mungu ni Mungu huyo huyo aliyeweza kuweka moyo wa mnyama kwa Nebukadreza na akageuka kuwa kama mnyama akala majani. Ni Mungu ambaye ametufanya Watanzania wakarimu, wapole, wanyenyekevu, wasikivu na tuwe waoga, lakini ni Mungu huyo huyo ambaye anaweza akaja kugeuza mioyo ya Watanzania. Na inageuzwaje? Pale maumivu yanapokuwa mengi mengi, maumivu yanazidi kwenye moyo wa mwanadamu, maumivu yanazidi, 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 moyo unakuja kubadilika na kugeuka. Yule yule mwanadamu mpole, hamtakuja kuamini macho yenu.